Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha ila yaumil ardi wal hisab. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi was-sa'irina ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faya humat al-islam wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah katika muda wetu huu hotuba yetu tazungumzia thalathun muhlikat wa thalathun munjiyat, mambo matatu mtu akiwa nayo yatamwangamiza na mambo matatu ambayo mtu akiwa nayo yatamuokoa. Yani matatu yenye kuangamiza na matatu yenye kuokoa. Ndugu yangu Muislamu, mara nyingi maisha ya mwanadamu hapa duniani huwa yanakuwa mara nyingine mazuri, mara nyingine mabaya, mara nyingine ni furaha, mara nyingine ni huzuni, mara nyingine ni kufanikiwa, mara nyingine ni shida. Kwa hiyo utaona kwamba maisha ya mwanadamu anavyoishi yamejengewa kwenye hali za mipito tofauti tofauti. Mara nyingine kufanikiwa na kuwa vizuri, mara nyingine kuharibikiwa, na hata baadhi ya nyakati yafalu ma takunu bihi najatuhu wa taratan yajni ma bihi halaku. Baadhi ya nyakati huwa anafanya mwanadamu yale ambayo yanayomfanya aweze kusalimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na baadhi ya nyakati huwa anayafanya yale ambayo yatakayompelekea pengine aweze kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuangamia. Baadhi ya nyakati anaweza akafanya yale ambayo yatakayomfutia yeye makosa yake, na wakati huo huo baadhi ya nyakati nyingine anaweza akafanya mambo ambayo yatamnyanyua daraja yake. Katika hadithi ya Ibn Umar, hadithi ambayo ni ndefu, sitaisoma nusu yake, radhiyallahu anhuma, anatuambia kwamba alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun muhlikat, kuna mambo matatu ni yenye kuangamiza, wa thalathun munjiyat, na kuna matatu mengine yanamuokoa mtu na maangamizi, yanamuokoa mtu na adhabu.
Wa thalathun kaffarat, na kuna matatu mengine mtu akiyafanya yanamfutia madhambi. Wa thalathun darajat, na kuna matatu mengine akiyafanya yanamnyanyua daraja. Lakini sisi katika khutba yetu tunazungumzia matatu ya kwanza na ya pili, ambayo yenye kuangamiza na yenye kumuokoa mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akayataja yale ambayo yenye kuangamiza, akasema fa ammal muhlikat fashuhum muta wa hawa muttaba wa i'jabu almar'i binafsihi. Yale ambayo mtu akiwa nayo yatamuangamiza, kwanza ni ule ubakhili ambao uliopitiliza, mtu anautia, anaufuatilia. Lakini pia vile vile ni yale matamanio ya nafsi mtu akawa anayafuatilia, anayaendekeza. Lakini pia vile vile mtu kujiona kwamba yeye ndiyo yeye. Haya matatu yanaangamiza. Na ama matatu ambayo yanaokoa, kwa maana mtu atamfanya awe salama, al-adl fil ghadabi waridha, mtu kuwa mwadilifu, kama ni hukumu chochote atoe katika hali ya ghadhabu au akiwa amefurahi, basi wakati wote atoe hukumu akiwa nini? Akiwa mwadilifu. Walqasdu fil faqri wal ghina, lakini pia vile vile mtu kufanya matumizi ya kawaida yasiyokuwa na israfu katika hali ya ufakiri ama hali ya utajiri. Yaani vyovyote atakavyokuwa lazima awe anawajibika kufanya matumizi. Wa khashyatullahi fi sirri wal alania, lakini la tatu ni ile mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika hali ya siri ama akiwa katika hali ya dhahiri, kwa maana yuko waziwazi. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini tumeona tuyazungumze haya matatu au haya sita, matatu yenye kuangamiza na matatu yenye kuokoa? Ni kwa sababu ni mambo ambayo pengine yametuenea, tunaishi nayo. Yawezekana pengine mtu akawa nayo yale yenye kuangamiza na yeye akajiona yuko salama, kwa sababu pengine hayaelewi au anayaelewa lakini bado hajazinduka, hajafanya maamuzi ya kuyaacha hayo. Na yawezekana mara nyingine mtu akaona yale matatu mengine ambayo yenye kumuokoa, anaweza akaona pengine hayana maana, anayajua lakini hataki kuyafanya, au pengine hayajui. Kwa hiyo tukaona tuyazungumze haya ili tuzinduane, kila mmoja ayajue walau kwa uchache matatu yenye kuangamiza na matatu ambayo yenye kuokoa. Ndugu yangu Muislamu, la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilisema katika yale yenye kuangamiza, alisema ashuhul mutaa, ule ubakhili uliopitiliza ambao mtu badala ya yeye kujikontrol, bali ubakhili ndio unamuendesha yeye. Namna alivyokuwa bakhili yeye, yani anaendeshwa. Tunasema ni ubakhili ambao yule mwenye ubakhili huo anautii. Anautii vipi? Fala yuaddi ma alayhi min haqqi llah wala haqqi lkhalq. Kwa ubakhili aliyokuwa nao, namna ulivyomtawala kiasi kwamba inafikia hatekelezi haki ya Mwenyezi Mungu wala haki ya viumbe. Yani kwa ubakhili aliyokuwa nao, mathalani ana mali, amelima, amevuna, yani ule ubakhili aliyokuwa nao inafikia muda haki ya Allah kwenye hicho alichonacho hatekelezi, na hata haki ya viumbe wenzake kwenye alichonacho pia hatekelezi. Mfano, anavyofanya taksir, anavyorudi nyuma kwenye haki ya Allah, pengine ana uwezo wa kustahiki kutoa zaka lakini hatoi. Ana uwezo na ana vigezo vya kutoa zaka lakini hatoi. Anaona nini? Anaona kwamba nikitoa mbona nitapungukiwa, nikitoa mbona nitampa yule wakati yeye wala sio hata mfanyakazi wangu, wala sio hata ndugu yangu, pengine akunisaidia hata kulima. Kwa hiyo anakuwa anajizuia kutoa ile zaka. Au mara nyingine yukhrijuha naqisa, anatoa hiyo zaka na anasema kuwa hii ni zaka, lakini anaitoa ikiwa pungufu. Yani ile hesabu ambayo anatakiwa aitoe zaka kwa hesabu ile, je, ile hesabu haitoi kwa hivyo, anatoa vile ambavyo yeye pengine anapenda, pengine hata hesabu hafanyi, anafanya tu kwamba hii nimetoa zaka, pengine anatakiwa atoe 20,000, lakini anasema nimetoa zaka, ametoa shilingi 5,000. Hata hesabu hafanyi kuona kwamba natakiwa nifanye kipi. Au amefanya hesabu baada ya kuona 20,000 akaona nitatoaje 20,000, bora nitoe 7,500. Au mara nyingine anaitoa wa nafsuhu ghairu tayyibatin biha, hali ya kuwa moyo wake unanungunika, yani hajisikii furaha kwa kutekeleza kile alichokifanya, bali anamefanya lakini ananungunika, anajisikia vibaya kuona kwa nini nimefanya hivi, bora ningebaki nayo ile, pengine ingekuwa hivi. Hajui kwamba ile ni haki ambayo itakiwa aifanye hivyo. Lakini pia mara nyingine yukasiru fi nafaqati allati alzamahu shari'u, anakuwa mara nyingine hata kwenye matumizi ya kawaida ambayo sheria imemlazimisha ayafanye, kwa ubakhili wake pia anayaacha. Pengine na familia yake, sheria inamwambia lazima uihudumie familia yako, hata familia haihudumii. Anaona nikiihudumia familia hii wakiwa wanakula milo mitatu, sijui wanavaa, wanakwenda kusoma, sijui wanafanya hiki na kile, wanalala sehemu nzuri, wanavaa vizuri, ni kwa nini nifanye hivyo? Si inakuwa hasara tu? Kwani hata wakivaa toboka toboka si wamevaa? Hafanyi ule ukweli wa kufanya. Kwa hiyo tunasema huyu ule ubakhili wake amekuwa nao mpaka umepitilia, tunasema ashoh. Maana yake anakionea ubakhili cha kwake, hata cha mwenzake pia anakionea ubakhili. Lakini pia mara nyingine inaweza akawa hata kwa watu, kwa ndugu zake, yawezekana akawa anawabania matumizi, yawezekana akakata hata yale mahusiano, sio mahusiano mazuri na wale ndugu zake, vitu ambavyo mara nyingine vinamuondolea ule murua wake, vinamuondolea ule utu wake kwa wale watu ambao wanaomzunguka. Ndugu yangu Muislamu, tabia hii ya ubakhili ambao pia mpaka unafikia mtu unamcontrol, unamuendesha, Allah subhanahu wa ta'ala ameibughudhi, ameisema kuwa ni tabia mbaya, na hata yule ambaye atakayekuwa nayo atakuwa ni mtu ambaye mwenye tabia mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuqa shuha nafsi faulaika humul muflihun, yoyote atakayeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, basi huyo atakuwa ni katika watu ambao waliofaulu. Jiangalie ndugu yangu Muislamu, jambo hili kwako likoje? Zile haki ambazo zinatakiwa uzifanye kupitia kile ambacho ulichonacho, je, unazitekeleza katika waji, katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, na ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ndugu yangu, hakuna namna, bali ni lazima tujitoe katika namna hii. Na unaweza ukaona pengine mtu ukiacha yale ya msingi, hata pengine ya kawaida tu ya kujitolea, labda ya sadaka ya nini, mtu anakuwa mvivu, anakuwa hayuko tayari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule ubakhili ambao unakuwa umemjaa katika nafsi yake. Jambo la pili ambalo Mtume amelisema akasema, ittiba'ul hawa, kuendekeza matamanio ya nafsi, kwa maana mailu tab'i ila ma yulaimuhu, anaiachia tabia yake, nafsi yake kwenye kile ambacho nafsi yake inapenda penda na kukitamani. Na kwa nini imeitwa hawa? Kwa sababu yahwi bisahibihi fil awaqibil madhmuma, inamsukuma huyu atakayekuwa ameiendekeza hivyo nafsi yake, inampeleka na mwisho wake unakuwa ni mbaya wenye kubughudhiwa. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa, wala usimtii yule ambaye tumeufunga moyo wake, tumeughafilisha moyo wake kutukumbuka sisi, na akawa anaendekeza matamanio ya nafsi yake. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa una ubakhili uliopitiliza, maana yake ni kwamba lazima wewe nafsi yako utakuwa wewe unaendekeza matamanio ya nafsi yako. Ndiyo maana hata kile ambacho unatakiwa kukitoa unakuwa ni mgumu kukitoa, kwa sababu ile nafsi yako inavyokusukuma inakuona kabisa unaharibu, inakuona kabisa unapata hasara. Lakini hebu angalia Allah subhanahu wa ta'ala amemfananishaje yule ambaye anaendekeza matamanio ya nafsi yake? Allah amemfananisha na mnyama, tena mfano ambao uliokuwa mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walakinahu akhlada ila al-ardi, Lakini mtu huyo kwa sababu matamanio ya nafsi yake ameyaendekeza na yamemcontrol kweli kweli, akhlada ila al-ardi, basi huwa yeye ameing'ang'ania na kuikumbatia dunia. Wattabaa hawa, na baada ya hapo akawa anaendekeza na kuyafuata matamanio ya nafsi yake. Yukoje huyu aliyekuwa hivi? Famathaluhu kamathalil kalb, mfano wa mtu huyo ni kama vile mbwa. Angalia mfano jinsi ulivyokuwa mbaya. Mfano wa mtu huyo ni kama mbwa. Intahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mbwa alivyo, akichoka ana hema, hajachoka ana hema. Yaani yeye muda wote ametoa ulimi nje tu, hajulikani amechoka, hajulikani yuko na nguvu, hajulikani ameshiba, hajulikani ana njaa, muda wote yeye yuko nje, ulimi nje. Na huyu ambaye anaendekeza matamanio ya nafsi yake ndivyo alivyo hivyo. Maana yake kila anachokiona yeye anaona hapana, ila vile ambavyo yeye mwenyewe anatamani ndani ya moyo wake ndivyo ambavyo anavyokuwa anakwenda. Hebu angalia huu mfano namna ulivyokuwa mbaya, lakini ndiyo mfano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoufananisha kwa mtu ambaye ni mwenye kuyaendekeza matamanio ya nafsi yake. Ndugu yangu Muislamu, ittiba'u nafsi minal muhlikat, kuyaendekeza matamanio ya nafsi yako ni katika mambo ambayo yenye kuangamiza. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, mara nyingi nafsi ya mtu ilivyo huwa inapenda vile vibaya vibaya. Mara nyingi iko hivyo, ila man rahimahumullah. Wa malmaru, hakuwa mtu isipokuwa vile ambavyo yeye mwenyewe anajiona. Na ndio maana mmoja wa shairi akawa anasema, an-nafsu katifli in tuhmilhu ala hub, shabba ala hubbi radha wa in taftimhu yanfatim. Mara nyingi nafsi ilivyo ya mtu, an-nafsu katifli, nafsi ilivyo ni kama vile mtoto mdogo. Mtoto yukoje? Shabba ala hubbi radha, mtoto kila anavyokuwa anakuwa huku anaendelea kupenda kufanya nini? Kunyonya. Wa in taftimhu yanfatim, lakini ukimwachisha anaacha. Na nafsi ndivyo ilivyo yenyewe, mara nyingi inapenda sana, an-nafsu mahbubun lima munia anhu. Mara nyingi nafsi inapenda sana kufanya kile ilichokatazwa. Ukiona kitu kimekatazwa na sheria, basi mara nyingi nafsi yenyewe ilivyo inapenda kukifanya, ila ukiikandamiza na kuilazimisha isiende huko, basi inakubali na inarudi kwenye mstari. Ila ukiiacha yenyewe vile inavyotamani, basi inatamani hivyo na itakupeleka huko kubaya, na mwisho wake itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaangamiza mtu akiwa navyo ni kuiendekeza au kuyaendekeza matamanio ya nafsi yake. Ndugu yangu Muislamu, matamanio ya nafsi mara nyingine mtu akiwa nayo, yawezekana mtu mwenye elimu, lakini elimu yake kwa sababu ya matamanio yaliyokuwa nayo ikamtoa kwenye elimu na kufanyia kazi ujuzi aliyokuwa nao, ukampelekea kwenye nini? Kwenye bid'a na dhalala, ikampelekea kwenye upotevu. Hivi hebu jiulize, mfano mtu labda amesomea uhasibu kwa mfano, mtu amesomea sio kitu gani, ameaminiwa bwana hiki kisimamie. Hivi anavyoiba ni kweli ndio elimu hiyo ndio ilikuwa inamfundisha vile? Bali ni kwa sababu ile elimu aliyokuwa nayo, matamanio ya nafsi yakamtawala, yalivyomtawala akawa haoni shida yeye kufanya nini? Kupindisha zile hesabu na kuiba, kwa sababu nafsi yake ndivyo ilivyokuwa imemnani. Kwa hiyo hawa nafsi ikikutawala, maana yake ni kwamba itakufanya wewe hata elimu uliyokuwa nayo hutoitumia matumizi sahihi, bali itakupeleka katika matumizi ambayo yaliyokuwa mabaya. Lakini pia vile vile ikikutawala, hata ibada unayoifanya, pengine unaswali swala tano, lakini kama hawa nafsi, matamanio ya nafsi yakakuendekeza ukayaendekeza yakakutawala, hata ibada unayoifanya inafikia muda kule kufanya kwako ibada hufanyi kama ibada, bali unafanya kama ada tu, ni kitu cha kawaida nimekizoea kukifanya kila siku. Kwa hiyo nakwenda kuswali sio kwa sababu swala lazima, nimeshazoea bwana, nikiacha najisikia vibaya. Ukiacha unajisikia vibaya kwa sababu umejizoea, sio nikiacha nikuwa nimemkasirisha Allah, nikiacha najisikia vibaya kwa sababu nimezoea. Hii ni nini? Kwa sababu hawa nafsi, yale matamanio ya nafsi yanakuwa yamekutawala, kwa hiyo yana matatizo yaliyokuwa mengi sana. Jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilozungumza akasema, ijabul mar'i binafsihi, mtu kujiona yeye mwenyewe kwamba yeye ndio bora, yeye ndio mjuzi, Yeye ndo mwabuduji sana, yeye ndo mcha Mungu sana. Yani kila kitu anajiona yeye. Asipofanya yeye, akifanya mwingine kinaonekana hapana, huyo hapana. Nini wameswali? Wameswali wapi bwana, mimi sikuwepo. Wametoa mawaidha? Mawaidha gani hayo, mimi sikuwepo kwenye ratiba. Sijui wamekwenda kulima, wamelimaje au mimi sikuwepo wakati mimi ndio mimi. Yani kila kitu anajiona yeye. Ndugu yangu Muislamu, i'jabu almar'i binafsihi, mtu kujiona yeye ndio kila kitu, akasahau ule udhaifu wake kuwa yeye ni binadamu, ni mnyonge, lakini pia ni maskini, anahitaji, akajitukuza kwenye kila kitu na akausahau binadamu wake, akajiona vyote alivyovipata ni ujanja wake yeye, akasahau kwamba hivyo kuviegemeza amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akajiaminisha mpaka kuona kwamba vitu hivyo haviwezi kutoka kwake yeye. Kama ni utawala ni wa kwake yeye, kama si ni kitu gani cha kwake yeye, hawezi mtu mwingine kufanya zaidi ya kwake yeye, hawezi mtu mwingine kufanya bila ya kumpa ruhusa yeye. Akawa anajiona yeye kila kitu iko hivyo. Ndugu yangu, jambo hilo yawezekana mtu mara nyingine akajiona kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo, anajiona yeye kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo, anajiona yeye kuwa ndio bora kwa sababu ya matendo anayoyafanya, anajiona pengine ni bora kwa sababu ya umbile alilokuwa nalo, kwa sababu ya akili aliyokuwa nayo, kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho, au pengine kwa sababu pengine ya ukoo aliyokuwa nao, au pengine watoto au mke au mume ambaye amempata. Anajigamba, anajifaharisha, anajiona yeye kwa matendo yake hakuna shida, ameshafanikiwa kila kitu. Na pengine anajiona matendo anayoyafanya mara nyingine sio mabaya, ni matendo mazuri kabisa anayoyafanya, pengine anasali, ni msalihina mzuri, lakini kwa sababu anajiona mpaka kiasi kwamba anasema mimi kwa matendo haya ninayoyafanya mimi ni moja kwa moja peponi, sijawahi mimi kuiba, sijawahi mimi sijui kuzini, sijawahi mimi kuacha kuswali, kila kitu mimi nafanya, mimi ni wa peponi moja kwa moja. Anajiona yeye. Hebu angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia watu wake akisema hivi, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, hakuna yoyote kati yenu nyinyi matendo yake tu aliyoyafanya ndio atakayofanya sababu yatakayomuingiza peponi. Yani kwa matendo yake aliyoyafanya ndio yamuingize peponi. Kwa hiyo ina maana Mtume alikuwa anawahamasisha watu wasifanye matendo mazuri? La, alikuwa anawahamasisha watu wasijione kwamba wao ndio wameshafanikiwa moja kwa moja. Masahaba wakamuuliza, wala anta ya Rasulallah, hata wewe pia matendo yako tu hayawezi kukupeleka peponi? Mtume akasema, wala ana illa an yatakhammadani Allahu minhu bifadli wa rahma, hata mimi pia ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinifunika na rehma zake na fadhila zake. Ndugu yangu Muislamu, usijione kwamba wewe ndio kila kitu, hakuna mwingine. Jambo hilo litakufanya matendo yako unayoyafanya yanaweza yakaja mbele ukaja kuharibikiwa, yaweza ukaja ukaharibikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi thaniyan bitaqwallah, na wasieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tumeeleza haya walau kwa uchache yale matatu ambayo yenye kuangamiza, ili kila mmoja ayaone na ayafahamu, lakini baada ya hapo awe na tahadhari nayo, kwa sababu ni sifa mbaya. Ukiwa nayo itakupelekea uweze au uwe katika watu ambao watakaoharibikiwa siku ambayo pengine mtu akawa anadhani kwamba ni mwenye kufanikiwa. Tukasema pia matatu ambayo yenye kufanikiwa, kwa maana yenye kumuokoa mtu na adhabu. Moja tukasema ni al-adlu fil ghadabi waridha, mtu kuwa mwadilifu akiwa amekasirika ama akiwa yuko vizuri, hajakasirika, awe mwadilifu. Idha hakamtum baina nnas an tahkumu bil adl, mtakapokuwa mnatoa hukumu kwa watu basi toeni kwa uadilifu. Mara nyingi pengine mtu kwa sababu ya amekasirika, inawezekana akatoa maamuzi ambayo au akamhukumu mtu asivyostahiki, hali ya kuwa anajua kwa sababu amekasirika. Na mara nyingine anapokuwa pengine yupo kwenye furaha sana, yawezekana mara nyingine akahukumu si vile ambavyo inavyotakiwa, kwa maana akapendelea, kwa sababu pengine yule mtu amefanya nini? Amemfurahisha.
Sasa unapokuwa mtu umefurahi vizuri ama umekasirika, unapotoa hukumu basi toa kwa uadilifu, isije ikakupelekea ghadhabu ukashindwa kutekeleza vizuri hukumu, au pia ile furaha ikakufanya ukapendelea ukamhukumia mtu kile ambacho wala hastahiki. Jambo la pili, alqasdu fil faqri wal ghina, kuwa mtu wakati na kati kwenye matumizi, iwe katika hali ya umaskini au katika hali ya utajiri, iwe katika hali ngumu au katika hali iliyokuwa nzuri. Unapofanya matumizi yako yawe na matumizi ya kati na kati, usiwe mtu wa israfu wala usiwe mtu wa taktir, yani usijibane kupita maelezo na wala usifanye kupitiliza, kwa maana ukafanya israfu ukapitiliza yale matumizi yako ukafanya fujo, kwa sababu hao wote au masifa hiyo ukifanya utakuwa si mtu, utakuwa ni mwenye sifa mbaya. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni mtu wa kati na kati. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wale ambao wanapokuwa wanatumia wanafanya matumizi yao, basi hawafanyi israf, hawapitilizi katika matumizi na wala hawajibani kupitiliza, bali wanakuwa wapo kati na kati. Hebu jiangalie ndugu yangu Muislamu, hili ni jambo ambalo ukilifanya litakuokoa. Jiangalie hali yako uliyokuwa nayo, fanya matumizi kulingana na hali yako uliyokuwa nayo, usije ukajibana sana na wala usije ukafanya matumizi ambayo yaliyopitiliza. Na la tatu katika mambo ambayo yanayemuokoa mtu tumesema khashyatullahi fil ghaibi washahada, ni mtu kumwogopa Allah na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa umejificha, kwa maana uko mbele za watu, ama ukiwa kama maeneo ya siri. Ndugu yangu, mara nyingine yawezekana mtu akawa anaonekana ni msalihina, mtu mzuri, kwa sababu yuko mbele za watu, wanamjua watu wale, na anapokuwa hayuko mbele za watu ambao wanaomjua, basi anakuwa ni mtu mbaya, anatenda mambo yaliyokuwa mabaya, anakuwa mtu mbaya na anayatenda yaliyokuwa mabaya. Na wengine wanasema anafanya huko, anasema hapa ananijua nani, kwamba eti hakuna anayemjua kwa sababu hakuna baba yake, hakuna mama yake, kwa hiyo anafanya anavyotaka, hakuna mwalimu wake, anafanya anavyotaka. Lakini akiwa mbele za hao anakuwa ni mtu mzuri kweli kweli, mtiifu. Ndugu yangu Muislamu, ili uweze kusalimika ni lazima uwe unamtii Allah ukiwa katika sehemu za siri ama ukiwa katika maeneo ya wazi, kwa maana mbele za watu wanaokujua ama kwa watu ambao wasiokujua. An ta'budu Allah kaannaka tarah, maanake umwabudu Allah kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ukiwa wewe humuoni basi fahamu kuwa yeye anakuona. Kama wewe humuoni, fahamu kuwa yeye anakuona. Ndugu zangu Waislamu, hatuna namna, tumuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala, na tuyaangalie pia haya matatu ambayo yatakayotusalimisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukifika tufike au tuende kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tupo salama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azijalie nyoyo zetu kuzijua haki na kuifuata, na ijalie nyoyo zetu zijue batili na kuepukana nayo. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.